Bana, tupo zetu stesheni hapa kupiga story na wadau. Wanasimba jana walikuwa na mkutano wao mkuu wa mwaka kwenda kuyajadili yale yanayohusiana na Simba Sports. Muda mrefu kidogo umepita, Mohamed Dewji, mwekezaji ndani ya klabu ya Simba Sports, mwenyekiti na rais wa heshima wa klabu hiyo, alikuwa hajapata wasaa wa kuzungumza na wanasimba. Wanayanga wengi walizungumza, rais gani anaweza kuzungumza kwenye Instagram, alafu akawaambia wanasimba na wanasimba wakalipokea jambo lao. Jana akazungumza na wamezungumza mengi ambayo tumeyasikia katika ukumbi wa JNICC. Lakini pia nikukumbushe Ijumaa Simba Sports walicheza dhidi ya Coastal Union. Wagosi wa Ndiba, wagosi wa Kaya, wenyewe wanajiita mbweha wa pwani ya kaskazini. Yote hayo tutapata kuyajadili hii leo tukiwa hapa stesheni. Ndo KISUGU, asalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu katuamsha salama na afya njema. Jumatatu nyingine tumekutana station. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuendelea kumuomba aweze kutupa afya njema kati yetu sisi na familia zetu.
Utaratibu wetu ule ule, mazoezi, tasbih kidogo hapo, uradi kama kawaida.
Ni jambo jema, ni jambo la kumbuka Mungu tu. Kwa sababu siku zote Mungu ndio kila kitu kwa mwanadamu. Kwa hiyo hizi tasbihi sisi kwa imani ya dini yetu kuna muda la mkumbuka Mungu na mtume wetu Muhammad, ili kimsingi kila jambo liende vizuri, kila jambo liende sawa sawa.
Bana, mimi naomba nianze kwa Murtaza Mangungu kabla tujaenda kwa Mohamed Dewji. Kuna moja ya kauli imesikika na kazungumza kwa wanachama. Wapo baadhi ya wanachama ambao wanatumika au wao wanaihujumu klabu kwa kuzungumza maneno ambayo yanakashifu klabu, lakini wapo mashabiki ambao ilikuwa ni sehemu ya nyongeza, lakini katiba haiwatambui na wala haiwazuii kuendelea kuzungumza kile wanachojisikia. Hili limekaa vipi? Ulijisikiaje kusikia uongozi pia unafahamu pia kuna baadhi ya watu ambao wao hawana jema katika klabu ya Simba Sports?
Mwenyekiti ameongea. Leo ni kiongozi ambayo sisi tumemteua. Mimi nafikiri sababu na chanzo cha kuongea mwenyekiti ana sababu zake. Kwa hiyo maongezi ya mwenyekiti mimi nikiamua kwenda kumjibia nitakuwa simtendei haki katika kile ambacho mwenyekiti afanyaje alichokizungumza. Ujumbe umefika. Kama kuna watu ambao wana hizo tabia na hizo taratibu, kimsingi waache, kwa sababu slogan ya Simba tumeshasema Simba nguvu moja, ili kuona namna ambavyo tunakwenda kuanikiza kwenda kutimiza malengo ya Simba. Kwa hiyo kama mwenyekiti ameongea kana kwamba kuna watu wanafanya hivyo vitendo, mimi naamini kwamba wabadilike ili kwenda kutengeneza misingi bora katika klabu yetu.
Kuna baadhi uliwahi kuwaposti na ukasema kwamba hawa watu wazingatiwe, hususan huko kwenye magrupu yenu ya WhatsApp ambapo yanawakutanisha wanasimba ambao mnakuwa maeneo tofauti tofauti, na wao pia wajumuishwe kwenye huo msafara.
Mimi nafikiri kwanza niwapongeze maadimi wote wa klabu ya Simba, wa WhatsApp kwa kile ambacho nilichozungumza. Bado nafuatilia, naona kuna baadhi ya hatua zinachukuliwa kwenye magrupu ambazo zinakwenda vizuri na kwenda sawa sawa. Na mimi niwahi kuzungumza na mtu wa kwanza katika propaganda za watu ambazo wanazotengeneza. Lakini pia niwaambie wana Simba wakae wakijua kwamba siku zote Waswahili wanasema kwenye safari ya mamba na kenge wamo. Kwa hiyo unapokwenda kujua kwenye safari ya mamba kenge lazima wawemo, unaangalia namna ambavyo unawezaje ukamuondoa kenge katika safari yenu ili mamba mkafanyaje, mkaendelea na mambo yenu. Kwa hiyo mimi nafikiri hatua zinachukuliwa, mwenyekiti ameliona, amelizungumzia, ameshalizungumzia. Maadimini ya Simba wanaendelea kuchukua hatua kuona namna ambavyo tunaondosha sitofahamu katika klabu yetu. Mimi nafikiri kila jambo litakwenda vizuri, kila jambo litakwenda sawa sawa.
Mnataka kutofautisha maji na mafuta, lakini mnadhani itakuwa ni rahisi kiasi gani kwa wale ambao si wanachama, kwa maana ya katiba haiwatambui, kuendelea kuzungumza yale ambayo mnaona kwa upande wenu yanakuwa yanawapa yanaleta sintofahamu? Lakini nalo lingine la nyongeza hapo hapo, Mikoi KISUGU, kumekuwa kuna mazungumzo au minong'ono mingi ambayo inawagusa baadhi ya mashabiki wa Simba Sports, hususani timu inapofanya vizuri, lakini bado wenyewe wanaona kuna ABCD hazijakaa sawa ndani ya kikosi cha Simba Sports. Au unawazungumzia vipi pia?
Nimesema kwenye safari ya mamba na kenge wamo. Haiwezekani unajiita wewe Simba, haiwezekani unasema mwanachama wa Simba, ndani ya mwaka mmoja hujaliona zuri la nini? La Simba. Bado hapa kunaonekana kunakuwa na mashaka na mtazamo yako. Mimi yuko kisha kuna mmoja juzi alinipigia simu usiku hapa akaniambia mimi fulani naomba pokea simu yangu. Nikamwambia mimi siwezi kupokea simu ya mnafiki.
Nani huyo tena?
Nimesema mimi, wala usiulize nani.
Yaani aliyokupigia simu nani?
Na kwa sababu nilikataa kupokea simu yake, nilijua huyu nini? Mnafiki. Ndio wale katika mamba na ambao tunazungumzia na huyu yumo. Kwa hiyo siku zote Jave tunachosema bado tutasimama katika Simba, slogan ya nguvu moja, na naamini umoja ulikuwepo katika Simba mwaka huu. Simba tunakwenda jambo letu kwenda kufanyaje? Kwenda kulitekeleza na kwenda kulitimiza.
Uliangalia kwenye TV, kwa nini hukufika kwenye mkutano?
Ni kweli mimi ni mwanachama wa Simba, niko hai, mwenye kadi namba 05268, lakini kwa sababu jambo ambalo liko nje ya uwezo wangu nilishindwa kuhudhuria katika mkutano, lakini bahati nzuri nilipata nafasi ya kufuatilia mubashara kupitia vyombo vyenu vinini vya habari. Kwa hiyo kutokuwepo kwangu kwenye mkutano, lakini nilifaidika kuyapata yaliyokuwa ndani ya mkutano kwa sababu nilikuwa nafuatilia moja baada nyingine.
Kipindi kirefu kimepita. Umemsikia Mohamed Dewji akizungumza. Lipi ambalo umelisikia kutoka kwake na limerejesha matumaini makubwa sana kwako na kwa wanasimba wengine?
Jambo kubwa ambalo jana mwenyekiti wa bodi aliyezungumza, kwa maana ya mwekezaji wetu, alipokwenda kuzungumzia umoja, alipokwenda kuzungumzia watu waache nini fitna, alipokwenda kuzungumzia watu waache nini chuki, jambo ambalo kiukweli alinikuna ndani ya moyo wangu, alinigusa. Na hii ndio jambo ambalo sisi wana Simba siku zote tunafanyaje? Tunalihubiri kwamba Simba lazima tusimame katika slogan ya Simba nguvu moja. Kuna baadhi ya watu wanafanya makusudi kuja kutengeneza chuki ili kuweza kuona namna ambavyo Simba wanaondoa kwenye nini? Kwenye mstari. Kwa hiyo tukiondoa hizi chuki, tukizikataa hizi fitna, tukizikimbiza huu unafiki, Simba tukabaki wenyewe katika standard yetu, mimi naamini tunakwenda kutimiza malengo yetu.
Kwa hiyo wewe unaona fitna, chuki zikiondoka, Simba inatua ubingwa wa kombe la klabu bingwa Afrika.
Alhamdulillah, mimi naamini kwamba hilo jambo linawezekana. Linawezekana kwa sababu hakuna jambo jema na hakuna jambo zuri kama tunapokwenda kuzungumzia umoja. Kama tunakwenda kuzungumzia umoja. Na ndio maana wazee wetu slogani zote wakuziona, slogani moja tu waibeba, walisema nguvu Simba nguvu moja.
Hili la uwanja limekaa vipi Mikoi KISUGU?
Limekaa sawa na naamini limekaa vizuri, na mmeona mwenyekiti namna ambavyo alivyozungumza vizuri aliposema kwamba sasa hivi tuko mwishoni kwenye mchakato wa nini? Wa mabadiliko. Hatuwezi tukaanza ujenzi bila kuona namna ambavyo mabadiliko yamefanyaje? Yamekamilika. Inshallah, mimi najua tatizo kubwa lilibaki kwenda kumalizia kuona namna ambavyo tunawekaje baraza la wadhamini. Mimi naamini tunakwenda muda si mrefu tunakwenda kukamilisha mchakato na inshallah mambo mengine yanafanyaje? Yafuatia.
Chuo Simba Sports, mpango huo naona upo, mpango kabambe
Huu mpango upo na huu mpango uko mara mbili wa chuo. Ukiachia mpango ambao anao mwenyekiti wa bodi, maana yake Mohamed Dewji Mo, lakini pia rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi, pia mpango huu upo. Kwa hiyo Simba usizungumzie chuo, Simba zungumzia vyuo.
kwamba nakule wanawajengea chuo chetu.
Inshallah, sio mimi ametamka rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar. Kwa nini mwandishi ulikuwa hujasikia?
Tunakumbusha tu
Ulikuwa umesikia hujasikia?
ili la Simba kujengewa chuo,
Ulisikia kauli hii kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar au kulisikia? Na akasisitiza akasema huu mpango na usimamia mwenyewe.
akisema
Kwa hiyo inawezekana mwakani au miaka miwili ijayo Simba tukawa na vyuo vingapi vya kulelea nini?
viwili watoto.
Tuseme inshallah.
Lakini kuna timu za vijana. Nimeuliza hili swali kwa Masatu, swala la kuzalisha unalitazama vipi kwenye hizi timu za vijana hususani kila klabu ambayo inashiriki ligi kuu inakuwa ina timu za vijana, lakini tunaona mwendelezo unakuwa ni hafifu zaidi. Vipi ambavyo utafikia kwenye level ya chuo? Naweza ikawa ni
Mimi naamini siku zote tunaamini msingi wa mpira. Moja, kutengeneza vijana kwenye timu yako. Leo hii ukitafuta hizi timu huwezi kuzikuta timu tatu ambaye bila kukuta vijana wametoka wapi? Simba Sports. Na katika mpango ambao Simba wanakwenda kutengeneza, mpango wa vijana umo. Kwa kikubwa ni kuendelea kuwa na subira, wakati utafika, misingi na utaratibu wa vijana lazima utakuwepo kwenye klabu ya Simba. Na hii ukitaka kujua umuhimu wa vijana, nenda kaangalie kanuni ya bodi ya ligi mwaka huu ameibadilisha 24 25. Moja katika maazimio yao anasema kila timu inayoshiriki ligi kwanza iwe na timu ya vijana, lakini wakaenda mbali zaidi katika mechi ambayo timu inayoshiriki kwenye ligi lazima wana vijana wawili. Maana yake wanajua misingi mizuri ya vijana kwenye soka.
Huo mpango Simba upo na inshallah mimi na imani utakaa vizuri.
Utakaa bomba. Saa 7 mchana leo kuna jambo kwa upande wa klabu bingwa pamoja na shirikisho makundi. Vipi ambavyo unatarajia Port 1 pale mnyama Simba Sports, lakini Young Africans wao wametulia pale Port 2.
Mimi nafikiri tusubiri muda ufike. Na Waswahili wanasema siku zote mkulima hachagui nini? Jembe. Sisi tunakaa tunasubiria tuone ambacho kinafanyaje, kinachotokea. Lakini katika mwaka ambao Simba wamekaa katika makundi ambayo wanakwenda kuyashuhudia, hawana pressure, hawatetemeki, hawawazi ni mwaka huu.
Hamna shaka aina yoyote.
Hatuna moja, ukiangalia ubora wa timu yetu, lakini pili katika haya mashindano, katika ile group nani pot 1, sisi ni wakubwa. Inakuwaje mkubwa anakwenda katika makundi uende kwa mashaka mashaka? Leo unakwenda kwenye pot 1, maana yake kwenye safari wewe ndio nani? Kiongozi. Uende kwenye mashaka kwa nini? Na ndio maana nikasema katika mwaka ambao Simba tunakwenda kuangalia makundi leo saa 7 mchana, hatuna pressure, tunakwenda kwa kuenjoy mwaka huu.
Kuna watu wanahisi wana pressure.
Akawauliza wengine, kwa sababu ukisema watu mimi sio mimi mtu, ni binadamu niko hapa. Mimi la kwangu nimeshajibu.
Wewe umesema huna wasiwasi sana, jaribu kuuliza kwa sababu sio Simba Sports peke yake.
Pressure kuna muda mwingine watu wanaweza kuwa nayo. Unamjua mdudu mmoja anaitwa chui, mnyama mmoja.
Huyo mnyama huyo.
Sasa siku zote kwetu kulitokea na jambo moja. Jamaa njaa ilimshika sana, akasema ngoja nikachume madafu. Wakati yuko juu anataka kuchukua dafu la kwanza kulichuma, anaangalia chini, anamkuta chui anafanyaje? Anapanda, sio? Aliyekuwa juu pressure anapata upati.
Lazima.
Sasa nenda kawaambia wenyewe pressure nayo hawana.
Kwa unaweza ukajishusha chini pale, si ndio?
Pressure watu hivi. Shehe, chui anakuja.
Kupishana
Chui anakuja.
hivi chui anapanda mnazi eti?
Unakosa kwa pressure. Uko wapi? Tena watoto wa mjini wanasema anapanda kisengele nyuma. Unajua kisengele nyuma? Anageuka ile chini juu juu chini.
Anageuka. Mnazi anapanda hapo.
Sasa kila ukiangalia kule, nenda kaangalia wamba kuna unapanda juu. Ka wewe uko pot 2, angalia wamba no.
Unawahofia.
Kikubwa wajiombe. Lakini hali sio nzuri kwa katika pot 2 pot 3 lazima unakwenda kukutana na wamba katika Afrika.
Ni kujiamini kuliko pitiliza, ni kutokumheshimu mpinzani, au ni kwamba waliweza kuwasoma zaidi katika 45 za kipindi cha kwanza ikapelekea 90 kutamatika kwa bao 2-2.
Mimi nafikiri confidence iliongezeka, ilipitiliza. Na moja ambayo confidence kupitiliza ndio ikapelekea vijana wakaongeza spirit wakachomoa. Lakini hizi is football. Sisi tunaamini siku zote kwenye matokeo watu wa Simba. Na tunaamini kila mwana Simba anajua kabisa kwenye mpira kuna matokeo aina tatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kufanyaje? Kusuruhu. Sisi tumepata tukio moja la mpira. Tumewapongeza Coast. Second half spirit ilikuwa kubwa, wamekuja wamepambana, wamekuja kusawazisha, ongela yao. Aluto continua, mapambano yanaendelea. Ligi ndio kwanza tumecheza mechi ya ngapi? Ya 5. Sasa hivi tunakwenda break kwa ajili ya timu ya taifa. Lakini waambie na nenda kawaambie Mario ule mwimbo wake aliimba una maana kubwa. Anasema sisi sio vilima, sisi ni people. Tutakutana.
Mtakutana kumbe tarehe 19.
Na nani tena? Mimi nasema tutakutana na Kongo ujue.
Yaani tarehe 19 huwezi ukaiepuka. Maana niliona mara baada ya Kamara kufungwa ukaenda kufufua makaburi ya Diarra kaka. Ilikuuma sana ile.
Hakufungwa Kamara, imefungwa Simba.
Upo sahihi.
Hakufungwa Kamara, imefungwa Simba.
Simba Sports.
Acheni waandishi kutengeneza vitu ambavyo mnatakiwa kuwatoa wachezaji wetu kwenye nini? Kwenye leli. Sisi Simba tunaamini. Sisi Simba tunaamini. Siku ile na Coastal Union, Simba ndio amepata suluhu. Sio Kamara kafanyaje? Kafungwa.